Kama mtu ana TV yake ya watakatifu tupu anipeleke mimi nikafanye. Lakini kama una nyamaza, tufanye na watu hawa hawa wamjue Mungu wasonge mbele kwenye maisha.
Pengine labda kwa sababu siku hizi tunaona utangazaji siku hizi umekuwa watu wanapewa madau, labda kuhamia katika kitu fulani anapewa pesa fulani, mkataba unavunjwa. Pengine wewe labda EFM labda kulipa kiasi gani mpaka kwa kushawishi na ukaingia nao mkataba, na ni mkataba wa muda gani mpaka sasa hivi? Naam, inakuwaje mtazamaji wa Bongo Plus TV? Kama unaweza kutazama hapa, niko na mchungaji Richard Hananja. Leo alikuwa akihamasisha uchangiaji wa damu, na leo niko naye hapa tutaweza kuzungumza naye yote ni yapi ambayo ametusogeza leo hapa. Mchungaji, heshima.
Ah, nzuri nzuri nzuri.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema, maisha yanaendelea.
Safi. Leo ulikuwa na press na waandishi wa habari hapa ukizungumzia swala zima la uchangiaji wa damu. Pengine labda kuna mtu mwingine anataka labda umuelezee kiundani zaidi imekuwaje, wewe umehamasika, nini kimekushawishi? Zungumza nao.
Mimi kama mzazi, mimi kama mchungaji, mimi kama Mtanzania, mimi kama mzalendo, mimi kama mtu ambaye ndani yangu kuna utu. Tunaona changamoto la kina mama wajawazito wanapojifungua kuna kupoteza damu hata kabla ya kujifungua. Tunaona watu wanaopata ajali wanapoteza damu nyingi, na asilimia kubwa mtu akipoteza damu kuna kifo, na hatuna mahali pa kuweza kutengeneza damu, hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Na damu ni zawadi ambayo Mungu ametupa, ni zawadi ya pekee kabisa. Kwa hiyo tunapoona watu wanaangamia, na mimi kama Mtanzania na kama kiongozi wa dini pia ambaye nahitaji waumini wawe na afya bora, waweze kuchangia kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu, lakini pia wachangie kwa ajili ya kuendeleza nchi hii, nimehamasika ujue. Na sisi mara nyingi Wakristo tunasema damu ya Yesu imetenda mema. Damu wakati mwingine ndio iliyotuokoa, lakini damu pia ndani yake kuna uhai kwenye damu. Hata wenzetu waliopigana vita vya Kagera walimwaga damu zao wale maaskari, ndio maana tumepona sisi. Wangekataa kwenda kumwaga damu zao tusingekuwepo leo. Wamekubali kufa. Kwa hiyo wakati mwingine kama wengine wamekufa kwa ajili yetu, na sisi ambao damu tunazo tunaona lazima tutoe kwa ajili ya wengine. Ndio maana nimehamasika kama mzazi, kama kiongozi wa dini ambao nawahitaji wale waumini wawepo, wachangie kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini pia kujenga taifa hili kama wazalendo wenye afya bora. Lakini pia kama mzalendo, kwamba chochote nilichopewa kama zawadi na Mungu si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo hii ni picha, kutoa damu, kuchangia damu ni picha ya utu, kwamba unajali wengine waishi.
Pengine labda ni kwa nini ni wakati huu? Hananja umekuwa ni mchungaji wa muda mrefu, umekuwa na jina muda mrefu, sasa hivi imekuwa sasa, kwa nini umeona ni wakati huu sahihi na sio wakati mwingine?
Nimetembelea hospitalini, naona hizo changamoto za upatikanaji wa damu. Hata wakati fulani mke wangu aliumwa, ilikuwa changamoto ya upatikanaji wa damu. Sikana kwamba kule wanawanyima damu. Damu haipo, hawawezi kwenda kununua duka lolote, hakuna kiwanda. Kwa hiyo hiyo imenihamasisha mimi kwamba watu wengi wanateketea, na zipo takwimu ambazo zinatolewa kitaalamu kwamba baadhi ya watu wanateketea au wanakufa kwa kukosa damu. Kwa hiyo mimi hiyo imenigusa kama kiongozi wa imani, kama mzazi, kama mlezi, kama mzalendo, kama mwenye utu ndani yangu. Kwa hiyo imenigusa na kila jambo kwa wakati. Kuna wakati nishughulika na vijana wa dawa za kulevya na mambo mengine, wakati huu pia pamoja na mambo ya dawa za kulevya, lakini pia tunashughulika na utoaji, uchangiaji wa damu. Hata wale vijana wangu wengi wa dawa za kulevya wana upungufu wa damu. Kwa ajili ya wapate chakula cha kutosha, wanajiunga kwenye heroin na cocaine. Ile haitii damu, heroin na cocaine inawatia kupumbaa tu, wanapumbaa. Wengine wanakunywa, wanajiunga na bando la gongo, gongo halitii damu. Kwa hiyo ni vizuri sasa, wengi hawana damu. Kwa hiyo inatusaidia pia wengine wakichangia kuwasaidia, pamoja na kuacha dawa za kulevya, lakini pia wawe na damu. Kama anaacha dawa za kulevya hana damu anakufa.
Kwa upande mwingine mimi nikupongeze pia, umezungumzia, umekuwa ukihamasisha uchungaji, upo kwenye masuala ya kijamii pia upo. Sasa hivi nimekuona pia umeingia katika swala zima la utangazaji pale. Nimekuona pale EFM uko na Masanja pamoja na Lilian Mwasha. Pengine haya maisha ya huku unaonaje kwenye utangazaji sasa hivi?
Sasa utangazaji ni madhabahu, mimi madhabahu popote. Vyombo vya habari kwangu ni madhabahu. Wewe umenifahamu kwa ajili ya vyombo vya habari. Sasa utakataje vyombo vya habari? Hata wakati fulani watu wanasema vyombo vya habari sio sahihi. Kwani wana dhambi gani kama wanafanya kazi vizuri? Matatizo sio chombo, matatizo ni mtu ndio mwenye shida huyu. Lakini tukitumia vyombo vya habari ni madhabahu kubwa. Tumewafahamu wahubiri wengi kina TB Joshua wakati ule marehemu, kina naye kwa ajili ya vyombo vya habari. Kwa hiyo sioni tatizo la vyombo vya habari, tatizo liwe kwa mtu muhusika ndio mwenye shida. Kwa hiyo mimi kuingia kwenye vyombo vya habari ni madhabahu. Maisha yote nimeishi kuzungumza na watu, nimeishi kwa ajili ya Injili. Nimeandaa mpango, lengo litafikiwa na mpango, mpango ni vyombo vya habari. Kwa hiyo akiniajiri kwenye chombo cha habari kwangu sawa, Mambo mengine ya mtu binafsi mimi hainipi shida, ni mimi nafanya nini. Na huwezi kuishi na watu wa mbinguni, unaishi na watu wa duniani. Hakuna maduka ya walokole wala gari za walokole. Maisha yote yako hapa hapa pamoja. Wewe ndio usifanye dhambi. Watu wengi wanasema jitengeni nao. Msishirikiane mambo yao, sio kujitenga na watu. Utapanda daladala ya kwako. Kuna daladala ya kwako ya watu waliokoka tu iko wapi? Anaendesha daladala wakati mwingine mlangada dereva. Sasa utateremka, unang'ang'ana umumo mpaka ufike. Wewe ndio usile bange, msile unga. Ndio hii dunia. Ndio maana Yesu aliwaombea wanafunzi wake, hawaombei waondoke duniani, bali wajitenge na yule muovu. Basi maisha yale yale. Kwani vitu ukifanya bidhaa unamuuzia nani? Utauzia watu maalum tu watakatifu wako wapi? Kama mtu ana TV yake ya watakatifu tupu, anipeleke mimi nikafanye. Lakini kama huna, nyamaza. Tufanye na watu hawa hawa wamjue Mungu, wasonge mbele kwenye maisha.
Pengine labda kwa sababu siku hizi tunaona utangazaji siku hizi umekuwa watu wanapewa madau, labda kuhamia katika kitu fulani anapewa pesa fulani, mkataba unavunjwa. Pengine wewe labda EFM labda kulipa kiasi gani mpaka kwa kushawishi na ukaingia nao mkataba, na ni mkataba wa muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa mambo ya ndoa watu wanakwenda kusema. Mambo ya ndoa ya watu wawili bwana, utaenda unatangaza ndoa yangu jamani, hii ndoa yangu, mke wangu ananipiga. Hayo mambo ya watu wawili hayo. Hayo siwezi kuyasema hayo. Hakuna mtu anayetangaza mshahara wake barabarani. Yaani analipwa kiasi fulani, yuko wapi duniani? Labda kama wanataka kutengeneza kiki tu, lakini mshahara wa mtu ni siri yake. Unaweza kufanya kazi mahali ukalipwa shilingi 50,000 unasonga mbele. Kwa hiyo ni kama mambo ya ndoa bwana, hiyo ni ndoa. Sasa ndoa unatangaza, mambo ya ndoa ya familia hayatangazwi. Wewe ukitaka kujua mnapewa kiasi gani, njoo nyumbani. Utakula ubwabwa pale inatosha.
Kuna watu ambao wamemwona sasa hivi kwa sababu unafanya na Masanja pale kwenye kipindi chako pale, na watu sasa hivi wanamuona Masanja ameanza kusoma magazeti katika kipindi cha asubuhi, Joto la Asubuhi. Watu wanaona kama yule ni mtumishi wa Mungu, kusoma vile magazeti, mambo ya kidunia haya, wanaona kama sio sawa. Unalipi katika hili comment yako?
Wamtengenezee mbinguni, wampeleke. Wanaomuona kwamba yuko duniani anasoma na magazeti, wamtengenezee mbinguni. Wakitengeneza mbinguni wampeleke. Hawa wanasema mambo ya kidunia wanamsikiliza. Sasa ndio shida kubwa. Wewe utajuaje bila kumsikiliza? Anamsikiliza, anasoma magazeti huku anamlaumu mambo ya kidunia. Anamuona yule anayesoma magazeti ni mtu wa mbinguni. Sasa yeye anamsikiliza wa nini? Lakini pia kama anaona pale anakosea, amtengenezee studio ya mbinguni, aende mbinguni, akatangazie mbinguni. Ambako kuna watu watakatifu watupu, kwa sababu ile ni kazi. Huku mtumishi wa Mungu, huku kusoma magazeti, kuna dhambi gani kusoma magazeti? Maana yake kwamba waandika magazeti wana dhambi. Yaani waende jehanamu waandika magazeti, wa vyombo vya habari wana dhambi.
Yule mtumishi wa Mungu watu wanasema.
Sasa utumishi wa Mungu ule sio utumishi ule. Utumishi mahali popote ulipo ukifanya kwa uaminifu. Hata wanahabari ni utumishi. Utaulizwa ukifanya kwa uaminifu uje. Daktari ni mtumishi. Kwani utumishi wapi? Kusimama madhabahuni na kuvaa joho? Mungu popote alipokuweka wewe ni mtumishi. Watu hawaelewi ujue. Popote ukifanya kwa uaminifu unaenda mbinguni. Mungu anakukubali ukifanya kwa uaminifu. Ndio maana anamweka rais. Hawezi kuja malaika mkaomba ajenge barabara. Mtaomba na kufunga mpaka mfe, hakuna barabara. Anamweka rais, mnatoa kodi, barabara zinajengwa. Kwani sasa nyinyi mtafanya maombi mtengeneze barabara? Mtafunga mwe na mabomba, maji yatatoka kwa kufunga, toka maji, toka maji, toka maji. Mtaomba, mtafunga mpaka mfe, mpaka mweke rais. Yaani unawezekana kabisa ukatengeneza umeme kwa kusema toka, tunafunga umeme waka, waka, mtafunga, mtaomba mpaka mdedi. Anamweka rais, mnalipa kodi, anatengeneza. Mtumishi wa Mungu pia akifanya kwa uaminifu ni mtumishi wa Mungu. Sasa wote utafanya kazi ya kanisani bwana wote, alafu atatengeneza barabara nani? Nani atatengeneza vyombo vya habari? Mike utaipata wapi? Utachukua kifuu? Lazima watu watengeneze vitu hivi vya kawaida kama mwanadamu. Kwa hiyo mimi sioni kama shida kama mwaminifu. Na anatakiwa aonekane kama mtumishi kweli mahali popote alipo, aonekane kama mtumishi kweli. Akijichanganya ndio watu wanapata shida. Popote ulipo ni madhabahu.
Kwa pengine sasa, kwa sababu mchungaji Hananja yeye yupo katika kuhubiri neno la Mungu, leo hii Wasafi akuhitaji labda uende pale Wasafi Sunday ukafanya kipindi pale, uko tayari kwenye
Huwezi kutoa jina la mtoto kabla hajazaliwa. Akiwa tumboni yote anaitwa mimba. Ngoja mpaka mambo yafikie.
damu imekaa vizuri?
Mambo yakifikia ndio utatoa jina. Bado mimba unamwita jina Joseph. Pengine atazaliwa Fatuma. We vipi? Huwezi kutoa jina la mtoto bado mimba, akizaliwa ndio anapatikana jina. Kwa hiyo wewe niache mpaka kama nitaitwa huko sawa, nisipoitwa basi.
Kwenye ile tumalizie la mwisho, mchungaji, sasa hivi kuna hili ambayo tunaona viongozi wengi wa kiserikali wanalikemea, kwa maana la swala mapenzi ya jinsia moja, watu wengi wanalikemea sana. Kwa upande wako kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu unashinda na watu wengi huko makanisani, unalipi sasa la kuambia jamii, kipi kikizingatiwa kwa wakati huu ili vijana wawe katika maadili mazuri?
Mapenzi ya jinsia moja hakuna neno mapenzi, huo uchafu kibiblia unaitwa. Watu wanaita hata mapenzi na hawana akili. Uchafu. Kuna mapenzi ya watu wawili, wanaume watupu umewapata wapi? Hata nyau hawafanyia.
Jogoo profesa wa kuoa na afanye. Ukiona jogoo wako anampanda jogoo mwingine ujue kisu kinamkaribia. Utamchinja tu, maana anakuletea kufuru ujue. Anakuletea, Waswahili wanasema uchuru, anapigwa kisu. Hilo neno la mapenzi ya jinsia moja, hilo neno lenyewe mapenzi hamna, ni upuzi na uchafu kibiblia. Na hata mtu anaita mapenzi anakosea. Mapenzi ya jinsia moja ndio ni huo uchafu. Uchafu wa jinsia moja unaitwa. Ameandika Paulo kwenye Bible, wengine uzinzi, uasherati na uchafu. Hakuna mapenzi ya jinsia moja. Hao watu wamechanga, wamevurugikiwa wajue, na hakuna homoni wala nini. Mbona nyau azaliwe na homoni hizo, anazaliwa nazo wewe tu. Mbona mbuzi azaliwe na homoni hizo? Ni upuzi tu. Tukubali kwamba watu wamemwacha Mungu, na Biblia inaandika kwenye Rumi sura ya kwanza mstari wa 24, 25, 26. Kwa sababu wamekataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu naye akawaacha. Manake hawana akili. Neno la jumla kabisa, wala hatuna huruma nao. Hawana akili.
Hukumu yao ni nini hawa sasa?
Hukumu yao kwenye Biblia wasome, kama sisi Wakristo hukumu yao zamani walikuwa wanauawa zamani. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13 zamani. Lakini leo haki si za binadamu, si haki za nyau, si haki za nini ndio wanawalinda. Lakini zamani yao Biblia kama mwongozo wetu akiwa Mkristo walikuwa wanauawa zamani. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Sasa hivi tuwaombee, mimi sitangazi wafe, tuwaombee watoke kwenye hilo janga, kwenye uchafu. Hakuna cha mapenzi ya jinsia moja wala ndoa za jinsia moja. Hiyo sio ndoa. Ndoa ni mwanamke ke na me. Sasa wewe ndoa gani? Yaani wewe ukiniona naendesha guta, sasa naendesha Prado, una akili wewe? Mimi ni guta tu naendesha ujue, unaona?
Tumalize na
Guta liitwe guta, Prado itwe Prado. Wakati watu wanapamba mapenzi ya jinsia moja, huko ni kupamba. Hakuna cha mapenzi ya jinsia moja, huko ni kupamba. Ndoa za jinsia moja, hakuna ndoa jinsia moja. Ni mapambo, watu wanapamba iwe nzuri. Huo ni ulawiti, ni uchafu. Hakuna kupamba maneno. Tunawaita vizuri mapenzi ya jinsia moja. Toka wewe. Mapenzi ya jinsia moja kutoka wapi? Ndoa za jinsia moja. Hiyo sio ndoa hayo. Hiyo ni kumkufuru Mungu, kuita ile ndoa ni kufuru. Tunaita ule uchafu ujue. Ni kufuru kabisa ni kuita ile ndoa. Hata haya maneno wanayosema yafutwe, waseme uchafu. Na ubaradhuli. Ndio huo unaitwa.
Mchungaji, mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Ubarikiwe ndugu.
Asante sana.